Sasa kupongeza mtukufu Rais kwa hatua ambayo ulioichukua kwa ajili ya kuivunjilia mbali ile deal ambayo ilikuwa inaendelea ya Adani, ambayo imeleta maswali mengi sana, imeibua maswali mengi katika nchi ya Kenya, na kumekuwa na mambo ambayo ni ya kuvutana sana tulipokuwa tunaitazamia na kuweza kuangazia, na imeleta msosano mara nyingi na mvutano ambao hauna maana. So tunashukuru sana mtukufu Rais kwa ajili ya kusikia kilio cha wananchi na kusikia yale ambayo sisi kama wananchi tulikuwa tunayakataa, na kwa hilo tunakupongeza. Lakini pia tunataka kusema kwamba kuna mambo mengi ambayo kwa hotuba ambao tuliousikia jana ambao mtukufu Rais aliweza kupeana, kuna mambo kadha wa kadha ambao tunajaribu kuangazia, na mojawapo ni ile hali ya watu kuweza kutekwa nyara. Watu wanatekwa nyara, mtu anachukuliwa, anaenda anachukuliwa kwenye anachukuliwa, hatimaye mtu anapatikana amekufa, amekatakatwa, ametupwa hapo. And then wakati mwingine unapata mtu huyu ukifuatilia unapata kwamba ni ujumbe aliousema ama ni neno alilolisema alitamka kwa njia moja ama nyingine linamsababisha mtu huyu kuweza kutendwa mambo kama haya. Nataka kuomba mtukufu Rais, kama jana vile ulivyokuwa unanena, ulisema kwamba unajutia kwa yale ambayo unayaona yakitendeka kutokana na viongozi wa serikali wakiwemo afisa wa serikali. Nataka kusema hivi, mtukufu Rais, hakuna haja ya kujutia sana. Chukua hatua. Wewe mwenyewe kama rais uko na uwezo, nena jambo na ufuatilie yale maneno unayoyasema, isikuwe kwamba unajutia kama mimi. Mimi naweza sema ya kwamba we regret kwa yale ambayo yanatendeka, na tena tuseme ya kwamba we condemn. Na wewe mtukufu rais, hakuna haja ya kucondemn peke yake. Once una condemn, take action with immediate effect. You have the power, you have the authority. Just take a step immediately and fuatilia wale watu. Unajua kuna vitu ambavyo tumevitazama katika nchi ya Kenya vinavunja moyo sana. Kama wakati mwingine wa maandamano ambao ulikuwa ni maandamano ya amani kabisa, unapata kwamba askari anachapa mtoto mdogo marisasi karibu nane, mengine ni 12. Ni vitu ambavyo vinavunja moyo, unashindwa kuelewa. Na askari kama huyu bado yuko kazini, anapokea mshahara ya wananchi ambayo inakatwa kutokana na kutoka kwa wananchi. So tunaomba mtukufu Rais uchukue hatua na maneno unayoyasema uyafuatilie. Ahadi unazopeana usifuatilie, zitimie kabisa katika nchi yetu ya Kenya.
Amen.